Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Asha Rose Migiro amewasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya wizara yake, ambapo kwa sehemu kubwa amegusia suala la mchakato wa kupata katiba. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Alex Mlai.
Mheshimiwa Migiro amesema tayari na katiba pendekezwa zimeshawafikia wananchi, hivyo wanatakiwa kuisoma na kuielewa ili wakati kupiga kura itakapofika kila mmoja atakuwa na nafasi yake ya kutoa maoni yake yatakayowezesha kupatikana kwa katiba mpya. Pamoja na fedha zilizotumika katika wizara yake, lakini bado wizara imejikita katika kutoa ushauri wa kisheria, kusimamia katiba na kutoa haki sawa kwa kote ili kuhakikisha kila mwananchi anapata haki yake kisheria.
Tumeweza kutekeleza vipaumbele hivyo kwa kuongozwa na kauli mbiu isemayo haki iliyocheleweshwa ni sawa na haki iliyopokonywa. Katika utekelezaji wa vipaumbele hivyo, masuala yafuatayo yalizingatiwa: mchakato wa mabadiliko ya katiba.
Kwa upande wa kambi rasmi ya upinzani bungeni imesema kutokana na ahadi zisizotekelezeka, tume haina mamlaka yoyote ya kuongeza muda wa kupatikana katiba mpya.
Tanzania yeyote atakayeamini ahadi hewa za watu hawa na chama chao asije akashangaa wala kulalamika atakapoliwa tena. Kwa kifupi, Mheshimiwa Spika, hakuna uhakika wowote kwamba kutakuwa na kura ya maoni ili kuhalalisha katiba inayopendekezwa na CCM. Badala yake, uhakika pekee tulionao ni kuwa Rais Profesa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ataondoka madarakani bila katiba mpya aliyoahidi wa Tanzania takriban miaka 5 iliyopita.
Licha ya hotuba ya Mheshimiwa Tundu Lissu kukinzana na Mheshimiwa Asha Rose Migiro juu ya katiba inayopendekezwa, bado ni kitendawili kwa wananchi kujua ni lini katiba pendekezwa itapigiwa kura na kuhalalishwa. Alex Mlai, Star TV.